Nyuma yangu ni starting point ya mashindano au mbio hizi za Dodoma NBC Marathon ambazo zinafanyika hapa Dodoma, na hiki ndio kitufe ambacho kimewekwa kwa ajili ya starting point. So niko hapa katika uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili tu ya kukufahamisha mengi zaidi ambayo yanaendelea katika uwanja huu. Maandalizi mpaka sasa yamefikia 100% kwa jinsi ambavyo mimi nikitizama naona system ya sound pale iko vizuri, lakini pia washiriki wanaendelea kuongezeka kuingia katika uwanja huu kwa ajili ya kushiriki mbio hizi, na mbio ambazo zitakimbiwa leo ni kilomita 5, 10, kilomita 15, kilomita 21 na kilomita 42 ambayo ni mbio ndefu. Kwa hiyo wale wanaoanza na mbio ndefu tayari wamekwisha kuwasili kwa ajili ya kuanza zile mbio ndefu. So niko hapa ndani ambapo natarajia kwenda kuzungumza na baadhi ya watu ili tuweze kufahamu wao wanazungumziaje maandalizi haya mpaka hapa tulipofikia. Hii ni NBC Dodoma Marathon na mimi ni Magozi na Kayungilo Media, tuko ndani humu kwa ajili ya kukupa updates zote. Siku zote unapotoa huduma nzuri na wateja ndio wanaendelea kukukimbilia. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo hii tuko pamoja na NBC Dodoma Marathon ambao wametuletea fursa wana Dodoma kwa ajili tu ya kuonyesha ule uwezo wetu wa mikimbio, lakini pia lengo kubwa kama jinsi ambavyo tunafahamu ni kuchangia masuala mazima ya afya kwa mama, lakini pia kwa watoto. So humu ni uwanja wa Jamhuri na nyuma yangu ni bango ambalo limewekwa kwa ajili ya stage kama jinsi ambavyo kameramani anakuonyesha. Hii ni stage ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuja wale ambao watakuwa washindi watapewa zawadi zao mazingira kama haya. So hii ni stage ambayo mpaka sasa hivi inakwenda kumalizikiwa kutengenezwa, lakini pia hapa chini tunaona kama kuna maneno ambayo yamewekwa. Nikijaribu kuyasoma naona kama hayajakamilika, lakini baadaye atakapokamilika mimi nitakujuza kwamba ni maneno gani. Lakini pia kama jinsi ambavyo unaniona nipo ndani ya jezi kwa ajili ya kwenda kukimbia kilomita 42. Najua huwezi kuamini, lakini hizo ndio kilomita ambazo nakwenda kushiriki kwenye Dodoma NBC Marathon. Na muda huu ni saa 10 na dakika 45. Bado kama nusu saa hivi ili mbio zetu zile ndefu zianze za kilomita 42. Lakini pia kuna kilomita 21, kuna kilomita 15, kuna kilomita 10 pamoja na kilomita 5. So niko ndani ya uwanja wa Jamhuri. Mazingira kama jinsi ambavyo unaona yako vizuri. Kuna upande huu ambapo yamewekwa mazingira mazuri kwa ajili ya chakula kama jinsi ambavyo unaona watu wametoka mikoa mbalimbali kwa ajili tu ya kuja kuenjoy, lakini pia kushiriki kwenye NBC Dodoma Marathon ambapo ni kuwa msimu mwingine tena, na wamekuja kivingine zaidi kwa sababu imekuwa na muunganiko wa wadhamini wengi zaidi tofauti na misimu mingine ambayo tayari imekwisha kufanyika. Lakini pia tunatarajia kuwa na wageni wengi zaidi kutoka mataifa mbalimbali ambayo Ya nje ya Tanzania ambayo tayari yamekwisha kuwasili hapa na wamesema kwamba watakimbia. So baadaye nitakwenda kuzungumza na wale washiriki ili tuweze kufahamu ushiriki wao kwao umekaaje na una manufaa gani. Yes, mtazamaji wa Kayungilo TV, sisi tayari mbio zetu za kilomita 5 zimekwisha kuanza hapa, na kama jinsi ambavyo unaona idadi ni kubwa kiuhalisia, wala sio ndogo. Na sisi bwana ndo kama hivi ambavyo tutakwenda ili tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mbio hizi ambazo zinafanyika hapa. Kwa hivyo nipo hapa kwenye mbio hizi ambazo kilomita 5 tu, sio nyingi wala sio ndefu, hazitaki pressure. Shikamoo.
Ah, safi tu hali.
Safi, kwema. Njoo, unajisikiaje kukimbia kilomita 5 leo?
Niko poa, niko vizuri. Yeah.
Unaweza ukazikata kilomita 5?
Of course.
Zinaenda.
Huwa nakimbia mpaka 21.
Vipi leo umekimbia kilomita 5 na hujakimbia kilomita 21?
Mimi ni mwandaji wa mbio pia.
Okay.
Kwa hiyo nimetumia nafasi hii pia kuja kujifunza. Unajua ukiwa na mbio changa na ukuta wengine wanaandaa mbio mpaka ya 5, inakuwa nafasi nzuri pia kuja kujifunza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilikuwepo nibaki niangalie kila ruti inayotoka nijifunze kitu.
Ndio. Okay.
Ndio maana nikaamua nifanye hii ya mwisho ya kilomita 5.
Ambapo tayari umeshapata somo kwa hizi kilomita zingine ambazo tayari zimeondoka.
Yes, of course.
Hongera sana bosi.
Yeah, asante.
Haya, tuendelee kukimbia mpaka tuzimalize.
Haya, niendelee tuwakumbushe Tanzania kujitokeza kwenye mbio mara kwa mara, kwa sababu mbio ni afya, lakini pia ni sehemu nzuri ya network, ya kukutana na watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, naitwa Mswaki.
Shukran sana bosi Mswaki.
Yeah.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari.
Njema, unajisikiaje leo kushiriki kilomita 5?
Nasikia furaha kwa sababu ni sehemu ya mazoezi, ni sehemu ya mazoezi, tumejumuika pamoja, kwa hiyo nafurahia.
Ndio. Hongera sana. Kuna watu wengi ambao walitamani pengine kushiriki hawajapata nafasi.
Ya, asante sana.
Unawaambiaje kwa msimu ujao?
Kwa msimu ujao wanatakiwa wajitahidi tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Ndio.
Yes.
Kwa nini haujakimbia kilomita 42 au 21 au 10, umekimbia 5?
Nimekimbia 5 kulingana ni kwamba nilikuwa nataka kukimbia 10 lakini nilikosa tiketi ya 10.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata tiketi ya 5, nimeona acha tu nikimbie hii kilomita 5.
Tuna watoto wengi sana ambao wamejitokeza kushiriki mbio hizi.
Yeah.
Kwa mtazamo wako unaona wapi? Ndio.
Wamehamasika na ni jambo zuri kwa sababu ukianza mapema kwa siku za mbele pia utakuwa mtu wa mazoezi ya mara kwa mara.
Ndio.
Yes.
Haya, maoni yako sasa kuhusiana na ushiriki wa mbio hizi.
Ya, maoni yangu ni kwamba wale wote ambao hawafanyi mazoezi waje waingie kwenye hizi marathon ambazo zinafanyika mara kwa mara kuweza kufanya mazoezi.
Sawa mzangu, jina nani?
Mimi naitwa Saidi Mnondwa.
Saidi Mnondwa.
Saidi Mnondwa. Yes.
Kilomita 5.
Yeah.
Madam, mambo?
Poa poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Rose.
Rosie.
Yes.
Umeshiriki kilomita 5, unajisikiaje?
Poa poa, najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri? Kwa nini hujashiriki mbio za kilomita 21 au 42 au 10 zile?
This is my first time kushiriki hizi mbio, ndio maana nimeona kwanza nianzie na kilomita 5.
Okay. Sawa, ni mara ya kwanza, lakini unaonaje mashindano au mbio hizi zimekaa mkao ule ambao ulitarajia?
Kiukweli imekuwa na mwitikio mkubwa. Kama mimi ni mara ya kwanza, lakini nimepata experience kubwa kiasi ya kwamba ambao wameshiriki nyuma wameona kwamba hii ina utofauti.
Okay. Okay.
Yes.
Mbona uchagua jezi hii? Kwa nini?
Mimi ni Yanga.
Bwana Yanga.
Mimi ni Yanga Africans.
Mfano ingekuwa jezi haipo, ungechukua rangi gani?
Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na nina kampuni yangu. Ningevaa jezi ya kampuni yangu.
Haya, tudokeze sasa kampuni ipi?
Najishughulisha na masuala ya designing na fashion.
Okay.
Nauza bidhaa za ushonaji kwa wholesale na retail.
Ah, okay.
Yes.
Ambayo iko hapa pa Dodoma.
Iko Dar es Salaam, nimetoka Dar es Salaam.
Iko Dar.
Yes.
Umekuja lini hapa?
Nimekuja jana.
Jana.
Yes.
Mji wa Dodoma unaonaje?
Mji wa Dodoma ni mzuri. Kwanza hapo mimi ni nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja nyumbani.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani vile?
Rose.
Ah, Rose.
Yes.
Haya Rose, basi endelea kukimbia.
Okay, asante.
Haya. Yes, mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo ndani ya kilomita 5 kwa napiga story na dada Rose. Ameweza kusema namna gani ambavyo anajisikia vizuri kushiriki mbio hizi, lakini pia mimi najisikia murua zaidi. Ngoja niendelee kutafuta watu hapa ili tuone namna gani tunapiga nao story, watuambie ushiriki wao kwenye mbio hizi umekaaje? Ya. Ngoja. Ngoja nisogee. Ngoja nisogee. Ngoja nisogee. Idadi kubwa ya watu kule mbele. Idadi ni kubwa sana ya washiriki wa mbio hizi. Tumepata taarifa kwamba ni watu 10,000 ambao wameshuka Dodoma kwa ajili tu ya hizi mbio. Wewe ambaye hujapata nafasi, basi jipange msimu ujao ili uweze kushiriki mbio hizi za NBC Dodoma Marathon. Mimi nipo humu ndani kwa ajili ya kushiriki, lakini pia wale ambao wataanguka anguka mimi nitawabeba. Nitawabeba. Tunaenda. Mbio bado zipo na zinaendelea kuwepo. Watu muendelee kushiriki. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Harriet.
Harriet.
Yeah.
Unajisikiaje kushiriki leo mbio za kilomita 5?
Najisikia vizuri sana. I'm so excited.
Kwanza ni mara yako ngapi kushiriki?
Ya pili.
Mwaka jana ulishiriki?
Ndio.
Au ni mbio zingine au ni NBC?
Nilishiriki mbio zingine.
Okay.
Na huwa nashiriki pia mbio zingine.
Okay.
Kama last time nilikuwa Msoga Marathon.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie, unaonaje ushiriki wa watu?
Nisee, watu wamekuwa wengi sana, wameitikia wengi. Kwa kweli I'm happy for this.
Okay.
Yeah.
Watoto wanavyoshiriki wewe unawaona wapi?
I mean kimikoa au
Hivi si hao watoto tunao wengi?
Tuko wengi. Yeah.
Na wewe ni mtoto.
Mimi sio mtoto.
Wale watoto wadogo ambao wameshiriki, unawaona wapi hapo baadaye?
Nawaona mbali sana. Watafika mbali.
Okay.
Yeah.
Haya. Kwa nini hujakimbia mbio zingine sasa umekimbia kilomita 5?
Napenda kukimbia kilomita hizi.
Ndio kilomita ambazo unaziweza.
Yeah.
Zile zingine huna uwezo huo.
Yeah.
Hata kujaribu.
No, uwezo nao ila nahisi nitachoka sana.
Okay.
Yeah.
Mfano jezi hii ingekuwa haipo ungechukua rangi gani?
Na ya blue.
Blue.
Yeah.
Kwa nini usichukue kama unapenda ya blue?
Kwa sababu kutokana na mpangilio wangu wa mavazi nilio plan ndio nimeamua nichague hii.
Okay. Uliplani kuvaa hivi?
Yeah.
Ulijua kwamba kuna rangi hii before?
Ndio. Before hapana. Ila baada ya kulipia nilipoona walipotoa zile color nika choose.
Color. Okay.
Yeah.
Kwa umependa hii.
Ndio.
Hayo unawaambiaje wale ambao hawajapata nafasi ya kushiriki?
Next time wakisikia NBC Marathon washiriki, I mean wajisajili mapema sana.
Okay. Ili washiriki.
Yes, huku ni raha sana.
Ila una enjoy? Kipi ambacho una enjoy?
Kukimbia. Yeah.
Kwani ukikimbia peke yako uenjoy?
Kukimbia na watu.
Na watu.
Majors.
Umesema nani vile jina?
Harriet Njo.
Ah, Harriet. Wewe ni mkazi wa Dodoma?
No.
Wapi?
Dizim.
Ah, umetoka Dar?
Yeah.
Kwa hiyo ilitoa hizi mbio?
Ndio.
Haya, niambie unanufaika nini?
Fanya mazoezi.
Only mazoezi.
Yeah, afya yangu.
Sawa Harriet. Basi uendelee kukimbia ili tuone unazimaliza hizi ambazo umezichagua. Madam, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Diana.
Diana.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Ndio.
Ah, maeneo gani?
Mkungu.
Mkungu. Mimi Dodoma ni mgeni kabisa, sipafahamu. Unaweza kunishawishi nikabaki Dodoma?
Naweza.
Nishawishi.
Unaweza kabisa kama vitu vingi vilikuwa vinafanyikia Dodoma. Hivyo.
Vingine?
Vingine. Hivyo tu, vitu vingi vinafanyikia Dodoma.
Sasa ni hivyo.
Uwekezaji pia. Kama ukitafuta kiwanja, maana sasa hivi watu ndio wanahamia. Ukipata apartment, kufanya vitu kama hivyo vinalipa.
Wewe shusha nani?
Mimi mwanafunzi.
Ah, mwanafunzi wa wapi?
Ndio.
Ah, yudo. Unasomea nini?
Sina ualimu.
Ah, ualimu. Mwaka ngapi sasa?
Mwaka ingia mwaka tatu.
Ah, mwaka tatu. Hongera. Na yule aliyekimbia?
Yule dada.
Ah, dada. Mbona kama anashindwa ku afford hizi tano? Kama vile anaweza ku afford tatu.
Kawaida.
Eh?
Hamna, mdogo mdogo hajazoea.
Mara yako ya ngapi kushiriki mbio hizi?
Mara pili.
Mara pili. Mwaka jana umeshiriki? Ilikuwaje mwaka jana na mwaka huu, kuna tofauti gani?
Kama mwaka huu kama ushawishi umekuwa mkubwa sana kuliko mwaka jana.
Kuliko mwaka jana. Mwaka jana ulikimbia kilomita ngapi?
Tano hizi.
Ah, na mwaka huu tano. Hujaongeza wala hujapunguza.
Hamna, bado nazoea tano kwanza.
Sehemu ya mazoezi.
Ndio.
Haya bwana, umesema unaitwa nani?
Diana.
Ah, Diana. Si poa Diana, tuendelee kukimbia. Sasa unatembea. Au umechoka? Haujachoka? Dadako? Ah, yupo. Mama. Haya dada. Au nimekosea?
Endelea.
Haya, habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Salama kabisa.
Upo vizuri?
Poa kabisa.
Hujakimbia kilomita zingine, umekimbia tano.
Hali yangu ni tete kidogo.
Ndio maana unatembea. Haya, mimi natembea ili tuwe sawa. Tuongee vizuri. Ehe. Hebu niambie ushiriki wa NBC Dodoma Marathon. Hii ni mara yako ya ngapi?
Mara ya pili.
Mwaka jana umeshiriki?
Nimeshiriki.
Ilikuwaje mwaka jana na mwaka huu?
Zote ni nzuri.
Utofauti?
No, zote ni nzuri.
Hamna tofauti?
Hapana.
Idadi ya watu ile ile?
Watu ni wengi sana.
Mwaka huu?
Ndio.
Ah, okay. Na watu ambao sasa hawajapata nafasi ya kushiriki, unawaambia nini?
Nawaambia washiriki kwa ajili ya afya, lakini ni kwa ajili ya kukutana na watu wengine pia.
Okay. Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Mkazi wa Dodoma.
Sasa mimi natamani unishawishi nibaki Dodoma kwa sababu mimi ni mgeni Dodoma. Kitu gani haswa kikubwa ambacho unaweza kunishawishi kikanifanya niweze kubaki Dodoma?
Hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri, serikali iko hapa.
Okay.
Ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma. Ndio.
Sawa, sisi tunashukuru. Hivi chakula asilia cha jiji hili la Dodoma ni kipi?
Mimi mwenyewe ni mgeni Dodoma.
Sababu umeniambia kwamba
Hapana, niko kwa miaka kadhaa toka tumehamishiwa hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa kwa kuangalia haraka haraka ukitizama ni chakula gani asilia ambacho cha hapa Dodoma?
Siwezi kujua sana.
Haujui kuuliza?
Sijawahi.
Sasa wewe si tayari, ina maana una miaka mingapi mingapi wewe mwenyeji?
Na miaka 5 toka tumehamishwa.
Mitano. Mingi hiyo.
Ndio.
Umri wa mtoto darasa la ngapi? Sijui la tatu, la pili.
Darasa la pili.
Hujajua chakula asilia cha mji huu?
Hapana.
Kwa tayari umehamia huku na ndo mkazi moja kwa moja.
Yes.
Ulitokea wapi da?
Tulitokea Dar es Salaam.
Ni da umetoka wengi.
Tulihamishwa pamoja wote serikali awamu ya 5.
Ah, awamu ya tano. Mheshimiwa sasa.
Ndio.
Sawa, kwa sasa hapa mbona unatembea? Umechoka?
Hali yangu tete. Nakimbia kwa yaani eneo fupi fupi.
Ah, okay. Mfano hapo umeshakimbia kama mara ngapi?
Mara mbili.
Watoto tunaona wanashiriki hapa. Baadaye ukiwatizama unaona wapi?
Kama wataendelea watafika mbali.
Na Mambo yatakuwa mazuri.
Yes.
Basi mimi nashukuru sana. Umesema nani jina?
Naitwa Happy Msimbe.
Ah, Happy Msimbe. Sawa basi dada Happy, tunashukuru.
Asante sana.
Uko pamoja na hawa? Au yuko na ngoja naye nimuulize. Naye ni wa Dodoma? Dada mwana Yanga, si ndio? Au ni mwana Yanga?
Yes. Ndio.
Haya, jina?
Naitwa Jessica Charles.
Jessica.
Ndio.
Unajisikiaje sasa Jessica leo kushiriki kilomita 5?
Najisikia vizuri. Ndio.
Ngoja shiriki zingine zile kilomita 21, 42, 10.
Hali yangu ya afya sio nzuri sana. Ndio.
Sasa jinsi ambavyo unashiriki hivi, unaamini kwamba afya yako ikikaa vizuri una uwezo wa kuendelea kushiriki kilomita kubwa zaidi?
Ndio.
Kama ngapi?
21.
Ni desturi yako kufanya mazoezi au ni ikitokea hivi ndo unafanya?
Nafanya mazoezi.
Kila siku?
Ndio.
Asubuhi?
Ndio, asubuhi na jioni.
Saa ngapi asubuhi?
Asubuhi saa 11:30 naanza.
Na kazini saa ngapi?
Saa 12:30.
Ah, ni ya kutembea viungo ni
Yote nafanya.
Mara kwa ngapi kushiriki NBC Dodoma Marathon?
Mara yangu ya pili.
Ya pili. Hebu niambie utofauti wa ile ya mwaka jana na mwaka huu.
Kiukweli mwaka huu naona washiriki ni wengi. Ndio.
Tofauti na mwaka jana.
Ndio.
Hii ya mwaka huu pia imechangamka au?
Imechangamka sana. Ndio.
Sawa, tumeambiwa kuna idadi kubwa sana ya watu. Pengine unaiona fursa kwa wana Dodoma kutokana na hiki ambacho kinafanyika.
Ndio, ndio.
Mfano ni ipi?
Fursa wamepata kwanza, wageni wengi wamefanyaje? Wametangaza jiji la Dodoma, ikiwa hapa Dodoma ndio makao makuu ya nchi, wameitangaza vizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa, basi mimi nakushukuru sana.
Asante.
Ngoja nisogee kwa waheshimiwa hapa, wameshikana mikono. Bosi, hali vipi?
Safi bro, hali vipi?
Safi. Bwana, unaitwa nani bro?
Naitwa Patrick.
Patrick. Bro Patrick, ushiriki wa idadi kubwa hivi ya watu, unaona kwamba Dodoma kuna fursa yoyote ambayo wameipata?
Ya, wamepata kusanyiko la watu wengi hivi, huwezi kukosa chochote.
Okay. Mfano kama fursa gani?
Wafanyabiashara naona wameweza kunufaika, watu wa hotelia wenyewe wamepata nani fursa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sio hizo tu, ni nyingi sana, hata wajasiriamali wadogo wadogo na wenyewe wamepata, mama ntilie na watu wengine.
Bro, umeshiriki kilomita 5. Kwa nini haujashiriki kilomita 10, kilomita 21 au 42?
Kilomita 5 ni kwa sababu cha kwanza hii inaweza kunipa warm up kwa sababu
Okay.
nilikuwa sijaweza
Jiandaa.
kujiandaa sana. Kwa hiyo next time nafikiri itakuwa ni 21 kama sio 42.
Hii mara kwa ngapi bro kushiriki kwenye NBC Dodoma Marathon?
Hii ni mara yangu ya pili.
Ya pili.
Yes, mwaka jana.
Ukitizama ya mwaka jana na mwaka huu kuna utofauti gani?
Haijawahi kutokea. Ona kusanyiko lote la watu. Tazama.
Kusanyiko limekuwa kubwa zaidi.
Haijawahi kutokea. Wewe niambie ni marathon gani imeweza kukusanya watu hivi?
Yeah, sure hakuna.
NBC Dodoma Marathon imefaana.
Yeah. Wewe ni mkazi wa Dodoma tu?
Hapana, mimi ni mkazi wa nani wa Mwanza.
Mwanza. Kwa hiyo umetoka Mwanza kuja kushiriki?
Kabisa.
Umekuja lini huko?
Nina siku kama ya 4 hii sasa hivi.
Ya 4.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa ukitizama ikija Mwanza kutakuwa kuna idadi kubwa kama hii.
NBC naona wamejipanga vizuri. Itoshe tu kusema wamejipanga vizuri kuanzia maandalizi. Wewe mwenyewe unaona pale stadium palipokaa.
Yeah.
Lakini vile vile hata jinsi ya uongozaji na wote wana furaha, angalia.
Yeah.
Wote wana furaha. Kwa hiyo wamejipanga, ikija Mwanza yawezekana ikaenda hata iwe nani Mtwara, Arusha, kila mkoa. Nafikiri watakuwa wamejipanga. Mwitikio mzuri sana.
Sawa, basi bro, mimi nakushukuru sana. Unasema bro Patrick?
Asante sana. Yes.
Haina noma, tuko pamoja. Kanisogee mbele hapa. Endelee kutrot, ni trot, ni trot, ni trot. NBC Dodoma. Imefana. Imefana kweli kama jinsi ambavyo unaona kule mbele. Idadi ni kubwa sana ya watu ambao washiriki kwenye marathon hii. Hii ni kilomita 5 tu ambayo imekusanya idadi kubwa ya watu kuliko kilomita zingine zote. Na ukitizama watu walikuwa tayari wameshajipanga kwa ajili ya kukimbia mikimbio mizuri mizuri, mikimbio mikubwa mikubwa ambayo kwa kawaida Kujenga afya ni jambo jema, lakini pia kushiriki kwenye masuala mazima ya kijamii yenyewe sio swala baya, swala zuri tu. Dada, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima kabisa.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lydia.
Lydia.
Ndio.
Lydia bwana, hebu niambie, ushiriki wa watu hivi mkubwa, kwako unakupa picha gani?
Inanipa picha kwamba Watanzania wanapenda sana kufanya mazoezi na wanajali sana afya zao. Na pia inaleta umoja na upendo.
Okay. Wewe mara kwa ngapi kushiriki?
Mimi nimeshiriki mara yangu ya pili. Nilishiriki mwaka jana na hii ni mara ya pili.
Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Hapana, mimi sio mkazi wa Dodoma lakini ni mzaliwa wa Dodoma.
Okay. Kwa sasa ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi nchini Ujerumani.
German.
Ndio. Lakini na bahati kila mashindano ya NBC Marathon yakifanyika kule watoto huwa wamefunga shule.
Okay.
Kwa hiyo ni wakati wa likizo.
Kule ni mwalimu?
Hapana. Mimi sio mwalimu. Ni nafanya tu kazi za kawaida za social worker.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo safari ya kutoka Ujerumani mpaka huku ni kwa sababu ya likizo, lakini pia umekutana na jambo hili zuri.
Yaani kawaida ningeweza kuja wiki mbili baadaye, lakini nikishapigia simu ndugu zangu marafiki wakiniambia tarehe fulani, na hakikisha nimepata tiketi kwenye huo muda ili niweze kuyawahi.
Na madam pia umetoka naye Ujerumani?
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Agnes, pia anaishi Ujerumani.
Okay. Okay.
Yeye sasa ndo mwalimu.
Madam, habari ya uzima?
Salama sana.
Ujerumani unasemaje?
Ujerumani hawajambo. Ndio.
Ulienda kutizama finali?
Sijaona finali lakini niliona mechi ya kwanza ya Switzerland na sikumbuki timu gani tena.
Okay.
Ndio.
Ulienjoy?
Nilienjoy sana.
Kuwepo Ujerumani na kuwepo Tanzania, wapi ambapo unaenjoy zaidi?
Na enjoy zaidi Tanzania, nyumbani. Nyumbani, nyumbani.
Nyumbani, nyumbani. Umeshiriki kilomita 5.
Ndio.
Tutarajia pengine tukuone kwenye kilomita 10 au kilomita 21 au 42. Why kilomita 5?
Ndio, kwa kilomita 5 kwa sababu sisi ndio kwanza tumefika, hata tumepambana mpaka kupata namba na t-shirt. Tumepambana sana.
Ilikuwa ni ngumu eh?
Ilikuwa ngumu kwa sababu sisi ndio kwanza tumeshuka, siku sio nyingi. Tumeshuka juzi na mpaka jana tumekuta zimeshauzwa.
Na kushuka kwenu mlikuwa tayari mmeshafika Dodoma, mlikuwa Dar es Salaam?
Tumeshukia Dar alafu tumeendesha mpaka hapa.
Okay, mmeendesha gari sasa.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa, watu mnavyoona idadi kubwa hivi wanashiriki, kwenu mnapata picha gani?
Tunapata hamasa kubwa sana kwa mimi ambaye mara yangu ya kwanza kushiriki hapa Tanzania.
Na ni mara ya kwanza.
Mara nyingi mbili tatu nimeshiriki Ujerumani, lakini kwa mara ya kwanza nimeshiriki hapa Tanzania. Dadangu aliniambia twende, kuna kitu kinatokea.
Okay.
Nikafurahi sana, ndio. Kwa hiyo kuwaona watu wengi wakubwa, watoto, watu wazima wanashiriki, wanajali afya zao, tuna dance pamoja kufanya warm up. Kwangu ni bonge la vibe, bonge la vibe.
Furaha. Ambalo ukiwa Ujerumani ulipata.
Silipati kama hili. Kama hili sio rahisi kulipata Ujerumani.
Inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Sawa. Kikubwa zaidi sasa ambacho mkitizama, kuna watoto pia wanashiriki, mnawaona wapi hapo baadaye?
Watoto watakuwa wakimbiaji wazuri. Alafu ni nzuri kwa afya zao kwa sababu siku hizi katika curriculum za shule hamna tena umishumta, hamna tena michezo, hamna kukimbia.
Kwa kule.
Kwa hapa ninavyoona ndio.
Kwa hapa.
Kwa hiyo mashindano, mambo kama haya yanaimarisha pia afya za watoto na kuwapa zile hamasa za kufanya mazoezi na kuwa katika afya nzuri.
Sawa, okay.
Ndio.
Sawa, ushauri wako sasa kwa NBC Dodoma Marathon. Unashauri nini? Kiongezeke kipi au kipungue kitu gani?
Mpaka hapa wameweza. Mpaka hapa wameweza, ila watuongezee t-shirt na sisi late comers tukija tupate namba, tupate t-shirt, sio kwa mbinde. Hapa tumepata kwa mbinde mno.
Okay.
Ndio.
Kwa gharama ile ile au baada ya kujua kwamba mmetoka Ujerumani ikawa changamoto kidogo?
Gharama ni ile ile, lakini sasa kwa sababu unapata kwa mbinde zinakuwa sio rahisi kupata kwa bei ile ile, lazima utaongeza kidogo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ujerumani mnatarajia kurudi muda gani?
Ujerumani tunatarajia kurudi mwezi ujao.
Mwezi ujao ambapo ndio likizo imeisha.
Ndio. Likizo inaisha, watoto lazima waende shule. Na
Kuna watoto pia ambao mmekuja nao huku?
watoto bahati mbaya tumewacha nyumbani, lakini tumeshangaa watoto wamejaa tele hapa, tungebeba tu.
Mngejua mngelibeba hapo.
Hatukujua, wanakimbia.
Yaani mngewabeba wangekuja. Wapo wangapi?
Wangefurahi sana. Watoto wetu jumla wetu, mimi na dadangu tuna watoto watano. Kwa jumla wetu.
Watano. Kwa nani watatu nani wawili?
Mimi watatu, dada wawili.
Mdogo umeupiga mwingi.
Nimeupiga mwingi. Ndio.
Sawa basi mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Mkirudi Ujerumani mwambieni Magozi anawasalimia sana. Unaona?
Hamna shida. Magozi.
Safi sana.
Mnakuwa mmetisha sana.
Asante sana.
Okay. Basi nafikiri tutakutana uwanjani, si ndio?
Poa poa.
Mimi niendelee kutizama watu wengine hapa tujue maoni yao.
Hamna shida. Sawa sawa.
Haya, okay. Nimepata rafiki kutoka German. Ndio mzee wangu, ulikuwa unawashauri NBC?
Katika kila jambo ni kuendelea kuboresha na kulifanya kuwa kubwa na zuri zaidi.
Ndio. Okay.
Changamoto watakazopata sasa hivi au mapungufu sio ndio challenge zao za kufanya vizuri zaidi.
Okay. Sawa sawa. Basi mimi nakushukuru mzee wangu. Tuko pamoja.
Naona eh? Mara
Unajisikiaje?
najisikia vizuri sana
Kilomita 5 leo umeshiriki mara yako ya ngapi?
na mtoto wangu mara ya tatu.
Na mtoto wako. Hongera sana baba. Mambo? Unaitwa nani?
Purity.
Purity. Wow. Unaweza kukimbia vizuri? Sasa ung'ang'ania mama afu unatembea.
Anakunywa maji sasa hivi.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa kilomita 5 leo unazionaje?
Eh? Ni nzuri, hali ya hewa nzuri, baridi kidogo, usalama uko vizuri. Yeah.
Ushiriki wa watu hivi mkubwa.
Ushiriki wa watu ni mkubwa, watu ni wengi, watoto ni wengi. Yeah.
Ni mkazi wa Dodoma?
Hapana.
Ni Dar es Salaam.
Ndio.
Wana Dodoma, unaona hii ni fursa kwao?
Fursa kubwa sana. Yeah. Fursa ya kiuchumi, fursa ya mazoezi, afya. Yeah.
Pengine sasa kuna kitu ambacho umeona kuna mapungufu kwenye maandalizi kutokana na jinsi idadi kubwa ya watu, pengine NBC wamezidiwa. Ushauri wako ni upi?
Hii ni 5.
5.
Mimi nataka 5.
Ila ndio hivyo sasa inakuchosha.
Sasa siwezi kwenda zaidi ya hapa.
Na kwa kubwa zaidi sasa hata hii.
Hapana, hii.
Hii inatosha. Sawa, tuna watoto pia ambao wanashiriki. Pengine wanaweza wakakuzidi.
Kwa hiyo watoto wamenizidi. Kuna watoto wetu wametangulia mbele.
Sawa, wewe ni mkazi wa Dodoma?
Hapana, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Hebu niambie, unaona wana Dodoma hii fursa wanaitumia vizuri?
Yaani sijajua, lakini nadhani wamefurahi.
Okay.
Nadhani wamefurahi na wanaitumia vizuri.
Ukitizama sasa ingekuwa Dar es Salaam ingekuwaje?
Dar es Salaam ingekuwa balaa.
Kabisa.
Na ile nyomi ya Dar ingekuwa balaa.
Sawa, unawaambia nini NBC?
Nawaambia. Yaani kwa kweli, kwanza nimefurahi. Pili, yaani waendelee yani kufanya hivi vitu.
Fanya hivi vitu. Okay. Kwako wewe
Na vile vile washushe bei, maana wengine wameshindwa labda kulipia kununua.
bei imekuwa kubwa. Ni shilingi ngapi ilikuwa?
Kuna sasa bwana.
Wewe umenunua shilingi ngapi?
Sasa
Au hadi ulionunua wewe ukumbuke? 30 na ngapi ilikuwa? Na 35 kweli?
35.
Ni 35. Okay. Sasa kwa leo unaondoka na medali bwana.
Sijajua. Watu walionipita wote hao hapana, siwezi.
Medali si ni za washiriki au?
Lazima niondoke nayo.
Okay. Sawa, basi mimi nakushukuru sana. Umesema mtu nani?
Haya, asante. Naitwa Amy.
Emi. Haya, Daemi, endelea kupasha.
Haya, asante.
Endelea kuyeyusha mafuta.
Haya.
Mambo mzima?
Mzima.
Haya, tutembee ili tuongee vizuri. Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Neema.
Neema. Neema, wewe ni mkazi wa Dodoma? Haya, nataka unishawishi nibaki Dodoma mimi mgeni. Ni kitu gani ambacho pengine Dodoma kinapatikana mikoa mingine siwezi pata?
Utulivu. Utulivu wa sehemu tu. Unafanya kazi zako kwa utulivu, ukifika sehemu unafika kwa wakati. Yeah. Kwani wewe ni mkazi wa wapi?
Tofauti na Dar.
Yeah, tofauti na Dar. Mimi nimeshakaa Dar. Kwa hiyo I can compare.
Okay. Mimi pia nimetoka kule.
Usirudi basi.
Ndio nataka unishawishi.
Mpaka Dodoma.
Yaani ukifanikiwa
Hali ya hewa nzuri. Au hujaona hali ya hewa ya Dodoma ni nzuri? Tofauti na Dar.
Dodoma naona baridi sana napauka.
Hamna. Tafuta tu skincare product nzuri. Hata upauki.
Naona kabisa napauka.
Upauki bwana. Mbona sisi sijapauka?
Sasa nyinyi mmeshazoea, yani ngozi imeshazoea.
Sasa bado mgeni, bado mwili ngozi haijazoea mazingira mapya.
Sio hata mdomo wangu unapauka.
Mpaka lips.
Niambie, watu wanavyoshiriki unaonaje kwa?
Ni nzuri, maana mimi ni mara yangu ya pili sasa hivi.
Ya pili, NBC.
Yeah.
Au ni mbio zingine?
Yaani mbio zingine, lakini kwa NBC ni mara ya pili.
Ah, okay. Unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Uko vizuri, comfortable?
Yeah.
Kwa nini kilomita 5 na sio 10 wala 21 au 42?
Sababu nimeamua, nimechukua tano kwa sababu I wanted to do it for fun.
Ah, okay.
Eh.
Sasa ile pia unafanya for fun.
Ah, hizo 10 ni ndefu. 10 ni ndefu.
Unafanya ile angalau kuweka mwili sawa. Unajua mafuta mafuta nini
Mimi nakimbiaga daily.
Unakimbia? Asubuhi?
Yes. Mpaka nakimbia.
Okay. Sawa. Dodoma hapa unaishi maeneo gani?
Nkungu.
Ah, Nkungu. Wengi mmetoka Nkungu.
Ah, sio sana.
Kila ninayekutana naye nayeongea naye kutoka Nkungu.
Anasema
Chukue basi vidudu. Umeona raha ya kushiriki. Chukue dada. Chukueni bwana mle. Hii ndio raha ya kushiriki NBC Dodoma Marathon. Na mimi naruhusiwa? Ah, sasa mimi ile nini? Haya. Nilete kitu. Asante. Inanisaidia nini sasa? Unaponipa kitu inanisaidia nini?